Lakini mpaka sasa nyumba ambazo zimeshaathirika ni nyumba 216. Lakini na waathirika pia wako zaidi ya 1000 ambao tayari wameshapatikana katika maeneo hayo.
Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge nimekuja kukabidhi vitu vilivyoko hapa pamoja na shilingi milioni 2 taslimu.
Ni katibu wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini akiwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima wakitoa ufafanuzi juu ya misaada iliyoanza kutolewa kwa wananchi wa manispaa ya Bukoba, na hii ni kufuatia mvua iliyonyesha tarehe 18 ya mwezi huu wa 10 na kusababisha madhara kwa nyumba zaidi ya 200 ikiwa ni sambamba na kwa watu zaidi ya 1000.
Naitwa Mhandisi Pasaka Kiraka Bakari, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, ambaye pia naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Advocate Steven Rugyauka Byabato. Sasa kama tunavyofahamu wote kwa ujumla, tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2023 tulipata changamoto katika mji wetu wa Bukoba mjini, manispaa ya Bukoba. Ilitokea mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ukaleta athari kwa jamii. Sasa kiuhalisia tulifanya juhudi za haraka za kufika na kutoa pole kwa walioathirika na majanga hayo. Sasa sisi kama ofisi ya mbunge, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Advocate Steven Rugyauka Byabato, tulisubiri tathmini ya nini kimetokea na nini kifanyike na ni msaada gani tutoe kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge nimekuja kukabidhi vitu vilivyoko hapa ambapo ni mifuko ya unga 90 ya kilo 25, maharage kilo 175, boksi za sabuni boksi 10 na boksi 2 za mafuta, gunia moja la dagaa. Tumekuja kukabidhi pamoja na shilingi milioni 2 taslimu kwa ajili ya kuwasaidia walioathirika katika eneo letu la manispaa. Na jumla ya vitu hivi, gharama ya vitu hivi ni milioni 4,800,000, na nimesema nimetoa pia milioni 2 kamili keshi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Advocate Steven Rugyauka Byabato. Sasa hayo yote yamefanyika, wengine tumeshirikiana pamoja na wadau waliosikia ombi la Mheshimiwa mbunge alipokuwa akitoa pole kwa waanga na kuwaomba jamii kwa ujumla tushirikiane, na ninaamini jamii kwa ujumla imeshirikiana huko huko pia kwenye maeneo yaliyo watu walioathirika. Na leo tumekuja kumkabidhi mkuu wa wilaya wetu Mheshimiwa Erasto Sima Yohana ambaye pia ni mwenyekiti wa maafa katika wilaya yetu ya Bukoba kwa maana ya manispaa pia. Sasa nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba wadau wote, mwanzo wa kutoa misaada kama hii sio mwisho wa kuleta misaada mingine. Niendelee kuwaomba kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuwasaidia wenzetu waliopata maafa.
Tumepata waathirika wengi, nyumba za watu zimebomoka kwa maana ya kuezuliwa mabati, lakini pia watu wamekosa malazi. Mbaya zaidi wamekosa chakula. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Bukoba mjini, Mheshimiwa Steven Byabato, kwa msaada mkubwa huu wa vitu halisi, lakini na fedha taslimu hizi milioni 2. Nimshukuru sana, na kwa sababu vimefika hapa hatuvipeleki store tena. Vilivyofika muda mfupi ujao tutaanza kuvigawa kwa wananchi wale walioathirika ili vitumike kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi ambacho kinahitaji mahitaji makubwa sana kwa vitu hivi. Tuendelee kushirikiana kuwasaidia familia hizi. Hazina makazi, hazina sehemu za kuweka vitu vyao ambavyo vingi vimeharibika, pia na vyakula hawana. Tumeshapata tathmini, ile ya mwanzo ilikuwa ya awali kwamba tulipata nyumba 106, lakini mpaka sasa nyumba ambazo zimeshaathirika ni nyumba 216. Lakini na waathirika pia wako zaidi ya 1000 ambao tayari wameshapatikana katika maeneo hayo. Kilichopatikana hichi leo hakitawafikia wote, wachache watapata. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia, tunatofautiana waathirika pia. Wako watu ambao pamoja na kupata shida hii lakini walau wana uwezo kidogo. Tumesema hiki kinachopatikana leo tuwapelekee wale ambao hawana kabisa waweze kupata. Kwa hiyo tukiendelea kupata za wadau wengine tutaendelea kuwafikia wengine zaidi ambao wanapatikana katika maeneo yetu.
Na nichukue nafasi kumpongeza kwanza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri aliyoifanya na wale wadau wote ambao wameweza kushirikiana naye kuweza kuleta msaada kwa ajili ya wananchi wetu wa manispaa ya Bukoba. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha Waweze kuendelea kutoa msaada ili wananchi wetu wasiendelee kuathirika. Na tarehe 18 hiyo niweza kuzunguka pia kata zote ambazo zimepata athari hiyo na kuweza kutoa msaada mbalimbali kwa ile nyumba ambazo zilikuwa zinaweza kurudishiwa mabati. Kwa nimetoa shilingi 30,000 kwa kila nyumba kwa ajili ya kurudishia yale mabati. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mbunge, mshukuru sana mkuu wa wilaya kadri anavyoendelea kushirikiana na wananchi wa manispaa ya Bukoba. Tumeshachukua tahadhari kwamba wananchi wote wawe tayari kwa ajili ya kwamba hali ya hewa inapobadilika ili waweze kuwa tayari kukabiliana nayo kulingana na hali halisi ya mvua inayokuja. Kama tulivyopata taarifa kutoka vyombo mbalimbali, kwa wananchi wote wameshapata elimu kupitia halmashauri, kwa hiyo wote wako tayari kuenda kujiandaa katika sehemu hiyo.